Wenyewe wamesimama hapa, sisi tukasimama hapa. Ndio hivyo. Akatuuliza like mnakunywa nini? Nikamwambia champagne. Champagne gani? Tukaagiza Moet. Alafu unajua Moet yetu walikunywa hadi wale wadada wale wa kule pembeni.
Yaani sisi tumemwona kiglasi kimoja.
Sisi tumekunywa glasi moja moja.
Yaani moja ilivyoisha ndo basi.
Zimenywewa na watu wengine.
Mimi kwangu limwagika ni ndo basi. Ila ile mkaka alikuwa anagawa kwa wale wadada wengine yani
Na ndio maana akawa anataka kufanyaje kutumiminia kwa sababu wale kule si wasingeongezewa vinywaji, kwa akawa ana depend sisi vinywaji vyetu vikiisha tukitaka vingine ndo wanywe na wale kule.
Zilikuja mbili lakini tuliambulia glasi moja moja.
Glass moja moja, imagine. Basi nakwambia the guy alinikosha pale alivyonipa ile cup nimshikia. I was like, huh.
The D.
Yeah. Alikuwa amekaa pale juu na wenzio wanacheza, wanakunywa, wanapiga picha. Akaniambia shika this cup, nikawa nimemshikia. Akaniambia nipe.
Yuko very romantic yule mkaka.
Umeona sidanganyi?
Yuko very romantic. Yaani ile kweli nimeona jana. Hata alipomwambia mkaka tuondokeni.
Eh.
Yule mkaka akatutanguliza kwanza sisi, akafuata yeye.
Tumetanguliza tukabebwa mkono kwanza, tukashikwa mkono, twendeni.
Akafuata yeye. Wadada wote aliwaacha pale.
Wadada wote wakabaki kule nyuma.
Wanashangaa.
Ndo anakuja kuambia haya tajiri anaondoka na nyie ndoke, I mean twendeni. Tukabadilisha location huko sasa ndo mambo tele tele. Alikuwa hataki nikae, anataka tuchezage. Nikamwambia sasa mimi sijazoea kucheza mdundiko. Hey, we kissed. Ah, in front of people. Afu unajua a lot of girls pale walikuwa wanamtaka.
Alikuwa
Especially
Lazima.
anaangalia kwanza, yani huyu mmoja
anachoma betri. Sijamute.
hujamute?
Hawajasikia lakini.
Alikuwa yani kama vile wadada wanamtaka pale.
Hawajasikia.
Mbona huyu
Lazima.
Wakawa wanaangalia like no.
mkaka anacheza na huyu mdada alafu yani muda wote yuko na Abraham. Kwa hiyo unajua wadada huyu.
Hata nikimwambia una
Kuna yule mdada alikuwa amevaa nguo ya chuchui.
Kwa hiyo ulikuwa umebaki peke yako? Isolated. Maskini.
alikuwa anashuhudia penzi la Bwana.
Kuna mdada alikuwa amevaa nguo ya chuchui alikuwa anamtaka yule mkaka. Mdada anataka huyu. Yaani anataka kuweka amekaa pembeni yani yuko vizuri kabisa.
Yaani tafikia mwili wake ana shape yule I mean tafikia amefanya surgery.
Yule anavaa gauni jekundu kafanya surgery.
Eh. Ah.
Kafanya surgery. Yaani hapa hana kiuno kabisa.
Hamjasikia, mmemsikia nani? Nani?
Hana kiuno, hana tumbo. Alafu anataka. Hey.
Kama malaika.
Lakini the guy kaniambia mama amka amka amka. Nikamwambiaje cheza kidogo mwenyewe, take your time like explore, eh. Chukua hata demu hapo cheza naye. Akaniambia sitaki. Simama hapo cheza. Anakuja aishike hivi shingo. Anambia mama amka amka amka. Nikamwambiaje cheza kidogo mwenyewe, take your time like explore, eh. Chukua hata demu hapo cheza naye. Akaniambia sitaki. Simama hapo cheza. Anakuja aishike hivi shingo kiss. Oh my God. I'm in love.
I hope hata hajachukua picha.
Hawajachukua, hamna alichukua mundani.
Mule ndani hamna alochukua picha. Labda element. Lakini mule ndani hamna.
Umesha voice tuzingatie na sisi haya, mimi hapa kulala. Hey, wamesikia. Sio hivyo.
Umesikia nini?
Hawajasikia, tufanye hawajasikia.
Yeah.
Okay.
Eh, hawajasikia. Eh.
Mimi
Ulivyotaja.
Kuna watu kwa simu kurekodi
Kule I hope hamjarekodi jamani. Eh.
unavyoniambia jana tinge umetuacha Tanzania. Nadhani hata ningekuwepo jana angeniambia kwamba anakuja yule mtu ningeondoka.
Your brush.
Singeondoka.
This guy, no. Hivi ametuambia saa ngapi? Si alipiga simu wakati niko hapa hapa.
saa 7 si saa 8.
Kanambia uko wapi, nina njaa sijui nini. Kafika kwanza hapa ana complain njaa. Nimeagiza chips kashalala.
Itabidi azime simu. Kwanza picha inaanza mkaka alimpokonya Abraham simu.
Chips za saa 7.
Ambaye naomba simu.
Picha lina.
Jana hapa alikuwa hana simu.
Ha, sio crush wako.
The D eh.
Ehe, the D.
Alikuwa na simu
Kwa hiyo ilikuwa ushiki simu.
Nilikuwa sishiki simu, anachukua simu, anaishika hivyo. Nikitaka maybe kuitumia kidogo ndo anasema do you need your phone? Naambia ndio, anasema anachukua. Hapo akini bwana hata alikuwa anipi simu nikwambie, yani alikuwa anatembea na hivi at least tunatoroka.
Je, mlisa utaibiwa simu.
Guy kina kublock. Utaenda kuongea huko na kublock shauri zako. But we kissed in front of people. Alafu unajua kuna ile hali, unajua mtu mwingine hawezi kufanya hicho kitu public, eh?
Hivi yule mkaka ile shoga alikuwa anamwambia nini pale?
Yupi?
Ile mkeka shoga.
Ah, aha, alikuwa anamwambiaje, mimi I don't know, mimi I've been with a lot of girls, but huyu dem nimemuelewa kishenzi, sijui kwa nini. Then akaambia, hey babe, I'm a diva. Okay? My boss anakupenda. I was like, I don't know if you unasema ukweli, but
Umechanganyikiwa.
ndio hivyo tu, akawa ananipampu pampu pale kwamba anapendwa mtoto wa watu.
Mhm.
Kumbe hawezi mtu.
Haijalishi.
Nimesema endeleeni na wabloku. Usna.
Hichi mkinunua lini?
Swear in front of people. Hey, he doesn't care. Nikwambie hajali. Hajali. Akitunzwa hela napewa mimi dada. Nikimrudishia anasema za kwako hizo. Like why unaipa benki hela? Why unaipa benki hela? Moli huko nyie ndo mnakoongea, niwaambieni. Nia yenu tu hapa nitoke. Nitoke nini? Nitoke live. Ni bebi wangu huyo. Huyu ni bebi wake LAC. Mbona nasikia sauti ya mtu ambaye namjua nyuma. Kuna pisi mbili hapa.
Mbea tu.
Nani nani anasema
Kuna pisi mbili. Anaitwa Geki sijui, Jaki sijui ndo nini.
Jaki
mjisi
Amejiandika jina lake kizungu jamani, watoto wamejua.
Jaki.
Unamjua? Ndio maana nywele zetu zimevurugwa. Huko kwingine nimejiongeza. Nimerudi kwetu. Ulivyopendeza, sijapendeza. Lukuga ndo nani?
sijui.
Ni mbona unataja majina watu wajui?
Huko nao wajui watu wako.
Lukuga simjui. Mtu ameandika tu hilo Lukuga.
Good, I'm fine.
Nimesema hii live na end. Hii live na end.
Nani wamesikia jina?
Eh?
Wamesikia jina?
Nimefanya?
Wamesikia jina?
Ndio amesikia. Huyu nikwambia Beti. Huyu sio kumweka public.
Hajasikia.
He! Au nikusaidie hapa, ingia kwenye live yako naomba usome comment. Maana mimi sitaweza. Kwanza sio yeye cha muhimu.
Kikubwa sio yeye, tunamjua sisi.
Amesikia vibaya, sio yeye, si ndo tunayemjua.
Sema una bahati,
Nyie mnazusha vitu ambavyo sio. Haya, mi sipo.
Shauri yako watapiga makelele masikioni.
sema una bahati hawa watu wa hapa TZ hawana akili.
Mi sitakuwepo.
Ungekuwa huko nje wanaku nani rekodi afu kuna wale watu ambao wanajua kusoma watu midomo yao.
Wanasema watu midomo tukiwa tunaongea kisirisiri ukimute.
Eh, hata kama imemutiwa huko, yeye anajua kusoma mdomo. Wale watu ambao
Wana communicate na viziwi.
wanajua kusoma midomo.
Nyama ya nani jamani imeliwa? Hamna nyama. Hamna nyama iliyoliwa.
Nyama ya kuku ya ng'ombe.